Wananchi wanapaswa kuelewa kwamba NFRA hawapo pale kwa ajili ya biashara. NFRA wapo pale kwa ajili ya hifadhi ya chakula cha taifa, ambacho kile ni chakula cha kukitumia endapo kutatokea tatizo mahali popote ndani ya nchi. Na wale NFRA bajeti wanayopatiwa kwa ajili ya kununua nafaka hususan mahindi sio kiasi cha kutosha kuabsorb ile ziada tulionayo kwa mkoa wa Rukwa. Kwa uzoefu wangu mimi kwa miaka mingi, hawa wamekuwa wakinunua 10% tu. 10% tu ya ile ziada tulionayo. Kwa hiyo wananchi, nyie kama wanahabari mkiipata, wananchi nao wanapaswa kupata habari na kuelewa kwamba lile sio soko kubwa ambalo linaweza likaabsorb ule mzigo tulio nao katika mkoa wa Rukwa. Sana sana wale wanatusaidia sana katika ku set price. Unajua, anapokuja yule aliyetoka popote kule kununua mahindi anataka anunue bei ndogo sana, lakini NFRA angalau wanaweza kaipandisha kidogo ikafikia pale ambako inafika. Wakinunua kilo moja kwa shilingi 500, angalau tukapata 50,000 kwenye ile gunia letu la kilo 100. Lakini wale wakishanunua kile kiasi chao cha kutosha kwa fedha ambayo wamepatiwa na serikali, tunarudi kule kule kwenye 20,000. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa ujumla wetu tunapaswa tu kufahamu kwamba NFRA hawapo pale kwa ajili ya biashara. Tunapaswa kutafuta masoko mengine, na licha ya NFRA tunayo ile bodi ya mazao mchanganyiko, ambayo ile bodi ya mazao mchanganyiko, kama na nyinyi wanahabari mtajua kwamba kuna kitu cha namna hiyo Tanzania, na kukizungumzia na hata viongozi wa kisiasa wakajua, bodi ya mazao mchanganyiko ikapewa pesa za kutosha kununua ziada ya nafaka tunazozizalisha, wale ndio wangeweza wakasaidia sana kuliko kutegemea hii NFRA peke yake, ambao lengo lao si kununua au si kufanya biashara ya mahindi. Hilo nimelizungumza ili nyie wanahabari mna uwezo wa kuongea na ujumbe ukawafikia watu wengi kuliko sisi, ili mwananchi wetu asije akachukulia kwamba NFRA iko pale inanunua mahindi kwa wale wanaofahamika tu, au NFRA labda wanafanya ubaguzi. Ni kwamba NFRA bajeti wanayopewa haitoshi kabisa kuchukua hata 20% ya ziada inayozalishwa mkoa wa Rukwa.